Tumeanza kujenga reli ya kisasa, na reli ya kisasa kwa mara ya kwanza Watanzania maana sio kuigusa, yani kwa mara ya kwanza watu watapita juu ya reli ya kisasa wakati wowote kuanzia mwezi Desemba mwaka huu, kwa muktadha kwamba kipande cha kwanza cha reli yetu hiyo ya kisasa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kitakamilika mwaka huu. Na mnajua kwamba kipande cha Morogoro kuja Dodoma watu pia wako kazini, na hatua zinazofuata tutaendelea kuzitangaza, sababu lengo iende mpaka kanda ya Ziwa na baadaye tuunganishe na nchi kadhaa za jirani. Sasa hoja imekuwa nyinyi mnakamilisha reli, sasa hii reli itapita mabajaji au si ndio? Zitapita bajaji kwenye reli? Lazima tulete vitu vya hatari na vya kisasa. Kwa serikali imeshaagiza, hii ni hatua muhimu sana. Wakati tunakamilisha reli, serikali imeshaagiza mabehewa, vichwa na mitambo mbalimbali ambayo sasa itatumika kwa ajili ya uchukuzi na usafirishaji kwenye hiyo reli ya kisasa. Kwa hiyo hatusubiri mpaka ifike Dodoma. Yani reli ikamilike afu ianze kuota kutu, treni hakuna. Kwa hiyo zinakuja treni za kisasa kama ifuatavyo. Kwanza, serikali imeshaagiza vichwa, jumla ya vichwa vya treni za kisasa 22. Na hii ni reli yetu. Najua ukisoma kwenye historia ya standard gauge. Standard gauge unaweza kuna wenzetu nchi fulani yamewakuta kwamba ya kwao ni ya diesel tu. Sisi ya kwetu ni double. Inaweza ikapita treni ya umeme na treni ya diesel. Kwa hiyo kwenye hivi vichwa tumeagiza vichwa 22, kati ya hivyo ni treni ambazo zitatumia mafuta na 17 ni vichwa vya treni za umeme. Kwa hiyo kuna wengine hata wanasema umeme itakuwaje siku umekatika? Hapana. Kwenye mfumo wa hii reli yetu ni ya kisasa kuliko unavyodhani. Hata pale ambapo kwa mfano imetokea kabisa hakuna umeme kwenye mfumo wa reli, bado tuna vichwa vya treni vya mafuta vya kisasa ambavyo navyo vinaweza kuendelea kutoa huduma. Kwa hiyo tumeagiza vichwa 22. Sasa wengine mtaniuliza vinafika lini? Mimi niwaambie tutawaita tu twende bandarini pale, wala hatutawaficha. Lakini tumeshaviagiza na 17 ni vya umeme kama nilivyosema. Lakini unaleta vichwa, mabehewa yako wapi? Si ndio jamani? Sasa hii nchi iko kazini kweli kweli. Na naposema tumeamua, kwa kweli tumeamua kwa manufaa ya Watanzania. Sasa tunaleta mabehewa kwanza ya kawaida yale ya abiria 60. Tumeshaagiza mabehewa 60 ya abiria na ni ya kisasa. Lakini kwa upande wa uchukuzi wa mizigo, kama mnavyojua nchi yetu kistratejia tunahudumia nchi nyingi na zinatutegemea. Tumeagiza mabehewa 1430 ya mizigo. Na haya mabehewa yako katika namna mbalimbali. Kuna yale ya kubeba containers na mengine tunaleta mkionyeshwa hapo. Kuna mabehewa, hiyo ni split unit. Katika hizi vifaa tulivyoagiza kuna treni tano. Yaani kuna treni tano zilizokamilika zile za abiria, ambao treni moja unakuta ina mabehewa mpaka 8. Hizo treni moja ya abiria ya kisasa ambayo inaweza kubeba abiria wengi kwa wakati mmoja, tumeziagiza tano, lakini kila moja ina behewa 8 ndefu za kisasa kabisa. Kwa hiyo ni mfano tunazionyesha. Hiyo hapo ni moja ya mfano wa treni za kisasa, hizo zinaitwa split unit, ambayo ukiita treni moja inabeba 8. Kwa hiyo nchi ijayo mimi nafikiri tumuombe Mungu tu wengi tuendelee kuwepo, si ndio jamani? Yaani yajayo ni zaidi ya kufurahisha. Unaweza hata ukanuna ukakasirika kwa sababu ni mazuri kuliko ulivyotarajia. Sasa nyingine tunaleta hizo container za mizigo zinaitwa double stack. Katika mifumo ya sasa ya uchukuzi, behewa moja inaweza likabeba container mbili au tatu juu, zinaunganishwa, zinaitwa double stack containers. Kwa hiyo hizo nazo tuna, kwa ujumla mabehewa yawe ya oil tankers, yawe ya containers na vitu kama hivyo, jumla ni 1430. Lakini kama nilivyosema, zile treni za abiria sasa sisi Ili sasa utulie. Na ile standard gauge nafikiri mmeiona juzi, tumefanya jaribio la kwanza. Kuna kichwa kimeletwa kwa ajili ya majaribio. Ukiweka juisi yako pale juu ya kiti hakitingisiki. Yaani mimi naonyesha tu yajayo, si ndio jamani? Lakini jamaa wangu anafurahi pale, yani anatamani hata leo tu, si ndio? Kwamba ingekuwepo hapa tuitest kwenda Dar, bado haijaja. Kwa hiyo nchi hii tumeamua, na kwa sababu tumeamua hakuna kitakachoturudisha nyuma kwenye haya tunayoyafanya. Kwa hiyo niwaendelee kuwaomba Watanzania tu, tupo kazini kweli kweli. Hizi treni hizi kama kipande hiki cha Morogoro kikishakamilika mwaka huu, tunaamini baadhi zitakuwa zimewahi moja kwa moja tu. Siku wanatukabidhi reli, tuna test treni, basi mambo yanaanza. Dakika 90 Dar Moro, labda masaa mawili au matatu Dar Dodoma. Na si tu matatu, ni matatu ya tulivu, umetulia yani. Unakula wifi. Maki tunaweka pia mfumo, hii reli inaunganishwa na mifumo mingine miwili. Tunaunganisha mfumo wa umeme ambao utahakikisha treni ya umeme haipati shida, lakini vile vile tunaunganisha na mkongo wa taifa. Kwa hiyo njia yote tunaamini utakuwa unaendelea tu kula YouTube, unafuatilia Maelezo TV na vitu vinginevyo. Hiyo ndiyo Tanzania ijayo kwa upande wa reli. Sasa tumewaonyesha na baadhi ya picha hapo muone Tanzania ijayo sio ya kusadikika, lakini naendelea kusisitiza tumeamua na tumeamua kweli kweli.